Proverbs 13 verse 8. Mali ya mtu inaweza ikaokoa maisha yake. Mali ya mtu. Elfu zako 2 uko nazo, elfu zako 10 uko nazo. Mali ya mtu, hey, pesa ya mtu. Tukifika kwa ufalme, iwe ni ufalme wa Mungu ama ufalme wa shetani, kile umekujanga nacho hapo kina determine kile utapata.
Aha. Aha. Aha.
Hey, inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nisaidie siku ya leo, mali yangu inifungue.
Amen. Bwana Yesu, nisaidie siku ya leo, mali yangu inifungue.
Umesema ni Proverbs 13 verse 8. Inasemaje?
Methali 13 mstari wa 8.
Methali 13 mstari wa 8.
Utajiri wa mtu.
Utajiri. Hey! Utajiri wa mtu, vitu amefanyia kazi, pesa yake, mali yake, anapokuwa ameishika na realize ya kwamba kuna diabetes iko mbele yake, kuna kansa iko mbele yake, a realize ya kwamba kuna kutolewa iko mbele yake, akiwa ameishika hivi, akiamua kuipatia Mungu mali ya mtu.
Aha. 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 Oh yes. Aha. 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 Aha.
Ah!
Aha.
Amen.
Amen.
Mali ya mtu, utajiri wa mtu unaweza ukaokoa maisha yake. Kizungu inasema a man's riches can ransom his life.
Aha.
Inaweza ikatumika badala ile kitu ilikuwa inataka kumaliza. Your money can bail you out of problems.
Hey.
Your money can bail you out of catastrophes.
Aha.
Your money can bail you out of issues of this life.
Aha.
I pray for you in the name of Jesus that you will understand the connection of the altar through your riches, through what you have.
Oh yes. Amen. Aha. Amen. Aha.
Ah, sema hallelujah.
Aha. Hallelujah.